Kutoka mwanzo wa maisha yake Singida kupitia shule maarufu kama Ilboru na Galanos hadi kusomea sheria katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na baadaye kujiendeleza nchini Uingereza. Safari ya Tundu Lissu ni ya kipekee na yenye mafanikio makubwa. Baada ya kuwa mbunge kwa miaka 10, kunusurika jaribio la kuuawa na kugombea urais mwaka 2020, sasa amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa CHADEMA, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Lissu ambaye mara nyingi hufafanuliwa kama mtu na nusu, wazungu wanasema a man and a half, ni mwanasheria na mwanasiasa mashuhuri. Aliwahi kuwa rais wa chama cha wanasheria Tanzania TLS na alijipatia umaarufu kitaifa kwa ukosoaji wake wa wazi dhidi ya serikali. Mwaka 2020 aligombea urais kwa tiketi ya CHADEMA lakini akashindwa na mgombea wa chama tawala John Magufuli aliyefariki dunia Machi 2021. Mwezi Septemba, Lissu alinusurika shambulio la risasi mjini Dodoma ambalo ameliita kuwa lilimwacha nusu mfu. Baada ya matibabu ya muda mrefu nje ya nchi, alirejea Tanzania akiwa mfano wa uvumilivu na uthubutu wa kisiasa.
Gari iliyokuwa inafuata gari yake nyuma, ghafla ilitoa bunduki aina ya machine gun SMG na kuanza kumiminia risasi, na risasi kadhaa zimemjeruhi.
Kama mbunge wa Singida Mashariki kuanzia mwaka 2010, Lissu alipata umaarufu kwa ukosoaji wake wa serikali hasa chini ya marais Jakaya Kikwete na John Magufuli. Mafanikio yake kitaaluma yanajumuisha shahada ya uzamili kutoka Chuo Kikuu cha Warwick mwaka 1995 hadi 1996 na shahada ya kwanza ya sheria kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam aliyohitimu mwaka 1994. Kazi ya Lissu imejikita zaidi katika kutetea haki za binadamu na kutoa msaada wa kisheria kwa makundi yaliyosahaulika. Katika miaka 1990 aliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Wanasheria na Mazingira Tanzania LEAT, akitetea haki za mazingira.
Nyinyi polisi mnafanya nini? Mnafanya makosa sana.
Yaani mheshimiwa, ungenisikiliza.
Mimi nimekwambia hivi, niambie mie wakili wako, niambie hivi, namkamata mteja wako kwa kosa hili, ndio unachotakiwa kufanya. Huna mamlaka ya kusema nataka
Watu wa karibu na Lissu wanamwelezea kama mtu mwenye ujasiri wa hali ya juu na anayesema wazi bila woga, sifa ambazo zimekuwa sehemu ya maisha yake hata alipokuwa mwanafunzi katika shule za Ilboru na Umbwe. Uwezo wake wa kujenga hoja na kueleza kwa ufasaha umekuwa nembo yake tangu enzi hizo.
Masaa 4 ili umzuie lazima umwambie anakosa gani. Ili umzuie inabidi umwambie anakosa gani.
Hilo halinipi shaka hata pale ambapo Rais Samia alipomuita Simba. Hilo linaonyesha ujasiri na umahiri wa Tundu Antipas Lissu.
Mmempa jina gani?
Huyu hatujampa jina.
Mwiteni Tundu Lissu.
Ujasiri wake uliomtofautisha na wanasiasa wengine hasa wakati wa utawala wa Magufuli, kipindi ambacho ukosoaji wa serikali ulionekana hatari. Umahiri wake wa kujieleza na kujitolea kwake kwa haki umeimarisha nafasi yake kama kiongozi mwenye maono ambaye sasa ana jukumu la kuongoza CHADEMA katika zama mpya.
Mimi niko chagua tufanye nini? Aidha twende stand tukafanya mkutano tuondoke zetu au tuendelee. Ya Taifa ya Uchaguzi. Sheria inasema kama una malalamiko unakwenda kwenye kamati ya maadili, sio unapiga watu mabomu. Sasa wewe amua, tulale hapa au nipige mabomu au nipige risasi, lakini hapa hatuondoki.
Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.